Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alkiram, tunaendelea na darsa yetu ya sira, somo la sira, tukiwa tupo katika sira nambari 18 katika kitabu chetu cha Khulaaswatu Nuuril Yaqiin, na somo hili tunaangalia harakati zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha yake. Na leo sira yetu inabeba kichwa cha habari kinachosema taassubu Quraishin ala nabii sallallahu alaihi wasallam, taassubu Quraishi ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ugumu wa Makuraishi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ugumu wa Makuraishi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa hata Kiswahili tunatumia neno taasubi, taasubi kama ugumu, uzito. Naam. Anasema muallifu alkitab, mtunzi wa kitabu hiki cha Khulasa, anasema tabaddala hubbu Quraishin, yalibadilika mapenzi ya Makuraish linabii, kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bu'dha, yakawa chuki. Tunaona huku nyuma Mtume akipendwa sallallahu alaihi wasallam, watu wa Quraish wakimpenda kwa uaminifu wake na tabia zake, lakini kwa nini yalibadilika mapenzi yao? Tutaona huku mbele kwa nini yalibadilika mapenzi yao yakawa nini? Yakawa chuki. Wa qurbuhum lahu, na ukaribu wao kwa Mtume bu'da, ukawa umbali. Wa qurbuhum lahu, na ukaribu wao kwa Mtume bu'da, ukawa umbali. Wasidquhu, na ukweli wake Mtume kadhiba, ukawa uongo. Wasidquhu, na ukweli wake kadhiba, ukawa uongo. Yani ule ukweli waliokuwa wakimwaminia Mtume, wakimwita mwaminifu, sasa kwa kuwa kawaletea habari nyingine hawazipendi, ukawa ni uongo, ukageuka kuwa uongo kwao. Naam. Wa amaluhu, na matendo yake Mtume huzwa, yakawa ni mchezo tu. Wa amaluhu, na matendo yake Mtume sallam huzwa, yakawa ni mchezo, mzaha, wakiachukulia ni mzaha. Naam. Wadhalika, na hayo, mundhu daahum, ni tangu alipowalingania wao au alipowaita wao, ila ibadati llahi, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wadhalika, na hayo, mundhu daahum, ni tangu alipowaita wao au nitokea alipowaita wao, ila ibadati llahi, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Waaba alihatihim, na akaitia aibu miungu yao, akaitia dosari miungu yao, kwa maana si miungu hii. Alipowaambia hivi manake ametia dosari miungu yao. Waaba alihatahum, na alipoitia aibu miungu yao. Wanasaba, na akamnasibu, kula man, kila yule ambaye abadaha, aliabudia miungu hiyo, ila dhalal, kuwa yupo katika upotofu. Wanasaba, na akamnasibu, kula man, kila yule ambaye abadaha, ameabudia miungu hiyo au akiabudia miungu hiyo, ila dhalal, kuwa yupo katika upotofu. Walaqad saru ila ammihi, na kwa hakika walikwenda kwa ami yake Mtume. Walaqad saru ila ammihi, na kwa hakika walikwenda kwa ami yake Mtume. Watalabu minhu, na akamtaka ami yake, an yamnaa ar-rasul, amzuie Mtume. Watalabu minhu, na wakamtaka ami yake, an yamnaa ar-rasul, amzuie Mtume, an sabbi alihatihim, kutokana na kuitukana miungu yao. Wao wanasema ni matusi. Naam. An sabbi alihatihim, kutokana na kuitukana miungu yao. Watadlili abaihim, watadlili abaihim, na kuidhalilisha na kuitia upotovu. Watadlili abaihim, na kuitia upotovu ile wale baba zao. Watadlili abaihim, na kuwatia katika upotovu mababa zao. Walikuwa wanachukia baba zao kuambiwa wampotea baba zao waliotangulia, ambao nao wakiabudia miungu ile. Naam. Afwan kidogo sauti yangu imebadilika kutokana na hali ya kiafya, homa na flu, kwa hiyo naweza ukaona kidogo kuna utofauti. Naam. Faraddahum, ami yao sasa akarudishia wao raddan jamila, majibu yaliyo mazuri. Faraddahum, akarudishia wao raddan jamila, majibu yaliyo mazuri. Warasul, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mustamirun, ni mwenye kuendelea, fi nashri din, katika kuieneza dini.
Warasulu, na Mtume sallam, mustamirun, ni mwenye kuendelea, fi nashri din, katika kuieneza dini, wa i'lai kalimati alhaqi, na kuitangaza na kuinua, wa i'lai, na kuinua kalimati alhaqi, kalima neno la haki, wa i'lai, na kuliinua kalimati alhaqi, neno la haki, ambalo neno si jingine isipokuwa ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naam, asilatun, kuna maswali tu hapa leo. Hal zadat mahabbatu Quraish, je, yalizidi mapenzi ya Makuraishi linabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume rehma na amani ziwe juu yake. Hal zadat hubbu Quraish, je, yalizidi mapenzi ya Makuraishi linabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallam, baada ba'thihi, baada ya kupewa utume. Swali la pili, mundhu mata, tangu wakati gani? Ukisha kujibu utasema tangu wakati gani yametokea hayo yajibu. Hal talabu min ammihi, je, walitaka Makuraishi kwa ami yake an yamna'ahu, amzuie mtume? Na la mwisho, bimadha ajabahum, bimadha ajabahum, aliwajibu nini? Bimadha ajabahum, aliwajibu kitu gani ami yake? Na inshallah sira yetu itaishia hapo. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia maneno mazuri na kuyazingatia na kuyafanyia kazi na kufuata mwenendo wa bwana mkubwa huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.